Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Apostle Emmanuel King. Kwa neema ya Mungu tena leo nimepata nafasi ya kusimama mbele zako kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Na kwa neema ya Mungu tutakuwa tuna mfululizo wa vipindi tofauti tofauti ambavyo Bwana anakuwa ameniagiza nije kusema na watu wake. Ambao mko wagonjwa, Bwana Mungu awainue. Ninawaombea katika jina la Yesu mpate afya. Lakini mwenye changamoto yoyote, Mungu akubariki. Baada ya kipindi hiki kuna namba utaziona hapo, utapiga simu na utapata msaada wa kimaombi. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo ambao unasema mambo unayotakiwa kuombea kila siku. Mambo unayotakiwa kuombea kila siku. Kabla sijaingia kwanza kufundisha, nitamshukuru Bwana Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninalibariki na kulitukuza jina lako kwa wakati huu mtimilifu kabisa ambao Bwana umetubariki nao ili tuweze kusimama mbele zako na kufundisha neno hili. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akashikilie kinywa changu, akashikilie kinywa cha msikilizaji wangu kwa utukufu wa jina la Yesu, na neno hili likasababisha matokeo kwa mtu ambaye atakwenda kusikia, likaamshe ile shauku ya maombi ndani ya mtu ambaye atanisikiliza na atakayepata nafasi ya kunisikiliza wakati wote ule. Kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Mambo ambayo unatakiwa nitakuwa nayo kama saba hivi kwa kama muda utatutoshea, kwa sababu nataka kiwe kipindi cha nusu saa tu, kama sio dakika 35 basi hapo dakika 30. Kama muda utatutoshea basi tutayasema yote saba. Muda usipotutoshea basi tutakuwa na kipindi kingine ambacho kitaendelea. Kabla sijaanza kufundisha, ningependa niseme jambo hili. Hakuna mtu ambaye hana cha kuombea. Hakuna mtu ambaye hana cha kuombea. Bwana Yesu amesema katika kitabu cha Luka sura 18 mstari wa kwanza. Anasema, akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Maombi yanatakiwa yaombwe kila siku. Yaani mtu anayefanya maombi anatakiwa awe mtu wa maombi kila siku. Yaani kiuhalisia mtu hatakiwi kupitisha maombi. Maombi ni jambo la kila siku. Kwa anayesema hana cha kuombea, pengine kuna elimu ambayo alikuwa bado hajapewa. Sasa leo kwa neema Mungu, Bwana amenituma nikuletee vitu ambavyo unatakiwa kumuomba Mungu kila siku, maana unavihitaji kila itwapo leo. Ukisema kwamba hauna prayer point, basi naomba unisikilize leo. Kuanzia leo utajua kwamba kumbe ninazo prayer point za kila siku. Prayer point ya kwanza, ombi la kwanza ambalo unatakiwa uombe kila siku. Namba moja, unatakiwa kila siku uombee familia. Kila siku uombee familia. Kila mtu unayemuona duniani ametoka kwenye familia. Mimi mwenyewe unayeniona nimetoka kwenye familia, lakini na mimi mwenyewe kwa neema ya Mungu tayari nimeshaanzisha familia. Kwa hiyo mtu ambaye ametoka kwenye familia na ambaye tayari ameanzisha familia, inatakiwa kila itwapo leo aiombee familia yake. Kwa hiyo ndio prayer point ya kwanza kabisa ambayo mtu anatakiwa kila siku awe anaiombea. Yaani hiyo bila kushurutishwa na mtu yoyote. Unatakiwa uamke asubuhi uombee familia yako. Kwa nini uombee familia? Kwa sababu hata Mungu duniani hapa alianza na familia. Yaani dunia haikuwa hii, haikuwa watu hivyo wamejaa wote bila Mungu kuanza na familia. Mungu ili aijaze dunia alianza na familia. Na mambo mazuri yote ulimwenguni hapa yanaanzia kwenye familia. Viongozi wakubwa wametokea kwenye familia. Wanariadha wametokea kwenye familia. Waimba gospel wakubwa wametokea kwenye familia. Viongozi wa serikali, rais wametokea kwenye familia. Kwa hiyo familia ndio tunasema the smallest community ambayo inazalisha vitu vyote unavyoviona. Watu wote duniani hawa ambao ni watu wakuu duniani walianzia kwenye familia. Kwa hiyo kama unataka kuzalisha watu wakuu duniani, kwanza lazima ujifunze kuiombea familia yako. Kama wewe ushakuwa baba kama mimi, lazima uwe na utaratibu wa kuombea familia yako kwanza. Lakini pia watu wanasema ibada njema, mwimbaji mmoja akaimba anasema ibada njema inaanzia nyumbani.
Maana yake ibada njema inaanzia kwenye familia. Mungu alianza na familia. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, wasomaji wangu hapo hapa, yuko mwalimu Adeliki hapa atanisaidia, mimi nitakuwa ninafuatisha nyuma nyuma. Mtatusamee kwa sababu ya sauti. Mungu atatusaidia mbele huko, tutakuwa na vyombo vizuri, na wewe kwa sehemu utakayetusikiliza, kama utahitaji kutuchangia ili tuweze kuwa na vifaa vizuri, Mungu akubariki sana. Unapokea mchango, tutaweka namba zetu hapo, utatutumia mchango na utatupigia simu, utatuambia nimetuma mchango kwa ajili ya media ama kwa ajili ya chombo chetu cha kutumia mahubiri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27.
Inasema
Amen. Amen.
Mwanzo 20:27, Mwanzo 1:27, Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake,
Amen. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Kwa mfano wa Mungu alimuumba,
mwanamume na mwanamke aliwaumba.
mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akawabariki.
Mungu akawabariki.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze.
Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Hapo hapo mtumishi wa Mungu, unaona kabisa Mungu kuianza hii dunia alianza na familia. Hapo unaposema Mungu alipomuumba mwanamke na mwanaume ni baada ya kuwa ameumba tayari vitu vyote unavyoviona duniani. Baadaye ili nani wa kuviendeleza vile vitu? Kwa Mungu akaumba mwanamke, mtu mume na mtu mke. Kwa hata Mungu mwenyewe alianza na familia. Kwa hiyo familia ndio prayer point ya kwanza. Kwa mtu mwana maombi yoyote yule, ama unataka kuanza kuwa mwana maombi kuanzia sasa hivi, usitafute prayer point. Prayer point ya kwanza ndio hii nimekupa, uanze kuombea familia yako. Anza kuombea familia yako. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kwenye familia ndiko ambapo kunatoka watu wakuu. Kwenye familia ndiko ambapo kunatoka watu wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwenye familia ndiko ambako kunatoka watu wakuu. Mama anayewaombea watoto wake anazalisha watu wakuu. Baba anayewaombea watoto wake anazalisha watu wakuu. Kwa hiyo mzazi yoyote anayeombea familia yake anazalisha watu wakuu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 31. Umefika mtumishi wa Bwana? Kitabu cha Mithali sura ya 31.
Amina.
Natamani pale uanzie kwenye mstari meshada badaka. Anzia kwenye mstari wa 31.
Biblia inasema mstari wa kwanza,
Mstari wa kwanza. Anzia kwenye mstari wa kwanza. 31:1.
Biblia inasema maneno ya mfalme Lemueli, mausia yaliyofundishwa na mama yake.
Amen. Mausia Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na nani? Na mama yake. Haya ni maneno ya Mfalme Lemueli. Anaongea sasa mausia ambayo yeye alifundishwa na nani? Na mama yake. So tunaona huyu mtoto anaanza kupata mafundisho mazuri. Yaani huyu ni mfalme, lakini anaongelea mausia ambayo yeye alipewa na nani? Na mama yake ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nimekwambia hapo watu wakuu wanaanzia kwenye familia. Kwa kama unataka kuwa mtu mkuu, ukuu unaanzia kule kwenye familia yako. Twende mstari wa pili pale anasema
Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu?
nini mwana wa tumbo langu?
Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu?
Mwana wa nadhiri zangu. Maanake huyu mama huyu alimwekea nadhiri mwanae. Pengine alimtolea sadaka, pengine alimuomba maombi fulani ili mwanae aje kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo watu wakuu huwa wanaanzia kwenye nini jamani? Kwenye familia. Kwa hiyo prayer point ya kwanza, ombi la kwanza kwenye maisha yako, hiyo ni familia. Usiseme kwamba mimi sina kitu cha kuombea wakati wewe ni mtu wa kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama kuna jamii ya kwanza ambayo unatakiwa kuiombea ni familia. Endelea mbele kusoma.
Biblia inasema usiwape wanawake nguvu zako,
Amen. Usiwape wanawake nguvu zako.
wala moyo wako usiwape wale waharibuo ufalme wa Lemueli. Kunywa mvinyo hukufai mfalme, haukufai mfalme, wala haifai wakuu waseme,
Ehe. Wala haikufai wakuu waseme
Ki wapi kileo?
kiwapi kileo.
Wasije wakanywa na kusahau sheria.
Sasa mimi nataka tuishie hapo hapo. Hapo tunamuona mama Lemueli ambavyo amemtengeneza mwanae kuwa mtu mkuu kwa mausia na kwa nadhiri na kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo prayer point ya kwanza kwenye maisha yako, kama unayo familia, yani hiyo ni kila siku lazima uombee familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Can I have hapo naomba Biblia ya Kiswahili hapo kama au basi naomba tunitatumia hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ukisoma pia kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15.
Biblia inasema Mungu akamwambia Nuhu akasema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe.
Amen. Mungu akamwambia Nuhu akasema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe.
Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na wanyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi.
Ndiyo.
Wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi.
Katika nchi. Umenielewa sasa hapo? Mungu kashagarikisha dunia, lakini ndani ya safina kulikuwa kuna familia. Kwa hata Mungu alipotaka kuianzisha dunia tena alianza na nini? Umeona umuhimu wa kuombea familia? Kwa Mungu hata anapotaka kuanzisha kitu, anapotaka kuanza kutembea na mtu, anaenda kwenye familia. Yaani Mungu huwa anawatoa watu kwenye familia. Sasa anaangalia familia gani ina wazazi walio imara wanaoombea watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa Mungu alipotaka kuijaza dunia tena, akaanza na familia. Na ndio hapo anawaambia tokeni sasa kwenye safina. Muda wa kukaa kwenye safina umeisha. Sasa hivi ni tokeni nje mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hiyo prayer point ya kwanza nimesema ni nini jamani? Familia. Kuwa na utaratibu wa kuombea familia yako kila itwapo leo. Iombee. Kila unapopata nafasi ya kuomba, peleka hayo maombi yako. Ombea familia yako, ombea mkeo, ombea mtoto wako, ombea watu walioko ndani ya nyumba yako, sababu wale nao ni familia yako. Hata msichana wa kazi tena amekuja pale nyumbani kwako, kijana wa kazi, ni familia yako, waombee hao. Ukitaka familia yako itoe watu wakuu, jenga utaratibu sasa wa kuanza kuwaombea. Usizani tu watu wakuu wamekuwa tu. Yaani watu wakuu wametokea tu. Kuna gharama ambao wazazi wamelipa watu wakuu wakatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Prayer point ya pili ambayo unatakiwa kila siku uombee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuombea uchumi na vyanzo vyako vya mapato. Kuombea uchumi na vyanzo vyako vya nini jamani? Vya mapato. Tunajua Biblia yenyewe inasema hivi, pesa ni jawabu ya mambo yote. Sisi tunahitaji pesa kwa sababu ya majukumu mbalimbali, kwa sababu ya kununua vitu mbalimbali. Chakula kinauzwa, umenielewa? Watoto wanasoma, wanahitaji ada. Wengine wamepanga kwenye nyumba, Bwana Yesu asifiwe, watahitaji kulipa kodi na mambo mengi sana yanahitaji pesa. Kwa hiyo sasa mtu ambaye anasema kwamba mimi sina kitu cha kuombea, wakati maisha yake yanahitaji pesa, maisha yake yanahitaji uchumi wake uinuke. Kwa hiyo lazima uwe na prayer point ya kuombea uchumi kila itwapo leo. Yaani ni ombi la kila siku, Bwana inua uchumi wangu, Bwana inua uchumi wangu. Lakini pia pamoja na kuombea hivyo, Bwana akufundishe kanuni za kuinuka kiuchumi. Haleluya.
Amina.
Umwambie Bwana, kwa sababu hata Biblia inaongelea kwa habari ya watu kuinuka kiuchumi kwa kuzingatia kanuni za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kifano kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wake wa 12, mimi nitausoma hapa haraka haraka. Biblia inasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Atakufunulia wakati gani? Atakufunulia pale utakapoomba, pale utakapoishi maisha yanayompendeza na kuomba, atakufunulia hazina yake nzuri ambayo Biblia inasema nayo ni mbingu. Mbingu kumbe ndio hazina ambayo Bwana anaweza akamfunulia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbingu, na kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Kazi yako ya mikono inapobarikiwa lazima utainuka kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nawe utakopesha mataifa mengi. Kwa hiyo kila itwapo leo unatakiwa uombe kwa habari ya uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mpaka hapo utasema kwamba wewe huna prayer point, nishakupa mbili tena za maana ni nzito hizo. Yaani wewe mwenyewe unaanza kuona kwamba kumbe mimi kuomba ni uzembe wangu, ni kukamatwa kwangu, ni kifungo changu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akusaidie utoke kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu ukatoke kwenye hicho kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Ukija tukisoma tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17, sura ya 8 mstari wa 17, le mashata la bada. Biblia inasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Umenipata vizuri hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu kumbe ndiye ambaye anatoa nguvu za kupata ujasiri. Ni kweli tunaamka asubuhi, tunaenda kazini, lakini kama Mungu hahusiki kwenye utafutaji wako, Bwana Yesu asifiwe, utajikuta hauinuki kiuchumi.
Amen.
Kwa lazima umuhusishe Mungu kila itwapo leo kwa maombi, kwa habari ya uchumi wako. Kuna mtu anipata vizuri sasa? Haleluya. Kwa lazima kila itwapo leo uwe na utaratibu wa kuombea uchumi wako. Usikubali siku inapita hujaombea uchumi wako, mwana wa Mungu. Unanipata vizuri sawa sawa? Ombea uchumi wako vizuri. Tena uwe serious kwenye maombi hayo, na umuombe Roho Mtakatifu akupe sawa sawa na neno lile la Mungu linalosema katika kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 26, nasema kadhalika Roho naye hutusaidia madhaifu yetu. Umenielewa? Kwa lazima umuombe Mungu na umuambie Roho Mtakatifu akusaidie kwenye upande huo, ili Mungu akupe nguvu za kupata utajiri. Unaenda kwenye maombi unamwambia Bwana, naomba nguvu za kupata utajiri. Mungu, weka maarifa, nifundishe kanuni zako za kubarikiwa, nifundishe njia zako ulizowabarikia watumishi wako mbalimbali, kwa sababu hata watumishi wa Mungu waliinuka kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu, ukisoma sura ya 12, sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, kimbia haraka haraka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12
Mstari wa
mstari wa anzia mstari wa kwanza, sura ya 12 mstari wa kwanza.
Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki
na kukubariki na kulikuza jina lako.
na kulikuza jina lako. Umeona, Mungu anaahidi kumbariki Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Anamwambia nitakubariki, maana hapo nitainua uchumi wako. Na ukifuatilia maisha ya Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa ameinuka kiuchumi, lakini ameinuka kiuchumi kwa nguvu za nani? Kwa nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Mbele huko tunaona Ibrahimu alimjengea Mungu madhabahu, Mungu aliyemtokea. Maana kwenye madhabahu ile Ibrahimu alikuwa anaenda anaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Bwana akamuinua kiuchumi. Ibrahimu hakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu ambaye amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya sana. Haleluya watu wa Bwana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Okay, tunaendelea. Ngoja nikupe andiko lingine. Nikupe andiko lingine. Andiko lingine. Kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli.
Mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7.
Biblia inasema sura ya pili mstari wa 7. Bwana hukufurahisha mtu,
Aha.
Bwana hufukaraisha mtu, naye hutajirisha.
Nimesema mstari wa 7.
Mstari wa 7 Biblia inasema
Anasema Bwana ufukarisha mtu naye utajirisha, ushusha chini tena uinua juu. Ushusha chini. Jamani, tuna ibada huko eh? Bwana ufukarisha mtu naye utajirisha, ushusha chini tena uinua juu. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jamani, hii ni ibada, sio kipindi tu, ni ibada. Kwa hiyo mimi mambo ya kutoka toka hapa na kwenda huko naongelea hapa hapa mimi siyapendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Biblia inasema tena huinua juu, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu,
Wakakirithi
wakakirithi Wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Umenielewa hapo? Kwa Bwana anainua. Kwa hiyo kila itwapo leo lazima uombe kwa habari ya kuinuka kwako kiuchumi, na umwambie Mungu, nifundishe kanuni za kuinuka kiuchumi. Haujui kanuni za kuinuka kiuchumi kwa sababu hauombi. Ungekuwa na utaratibu wa kila siku kuomba kwa habari ya uchumi wako, unajikuta unajizijua kanuni. Mungu anakufundisha mwenyewe au atakuelekeza kabisa. Ukitaka kujifunza kanuni za kiuchumi, soma maandiko haya, msikilize mtumishi huyu, msikilize mtumishi huyu. Na Mungu alivyokuwa mwaminifu, ukiomba lazima atakuletea. Mimi nina kawaida moja, nikimwomba Mungu labda kwa habari, naomba Mungu, naomba nguvu ya uponyaji, naomba na nguvu ya neno, Mungu huwa ananileteaga watu ambao wanafundisha neno. Na siku zote Mungu mimi ananileteaga babangu wa kiroho, ananileteaga babu yangu wa kiroho. Yaani kila ninavyoomba hivi, unajikuta sasa ameniletea watu sahihi wa kuwasikiliza ili niinuke kwenye hicho kitu ambacho. Lakini sasa ukiomba Mungu kwa habari ya uchumi, Mungu atakupa pia na watu wa kuwasikiliza ili uinuke kiuchumi, ambao watu wameshika kanuni za kiungu, tena watu waliofanikiwa kukuzidi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amina. Kwa hiyo prayer point ya pili nimesema nini? Kuombea uchumi na vyanzo vyako vya mapato. Mungu amesema nitabariki kazi za mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maanake inahusisha kwamba lazima uwe na biashara. Lakini kama hauna biashara, maanake utamuomba Mungu, naomba biashara, nisaidie Bwana nipate biashara. Haleluya. Si kuna mtu ananipata vizuri sasa? Haleluya. Haleluya. Prayer point ya tatu, ninakimbia. Prayer point ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hapo imefika dakika ngapi? Dakika 24. Bado tunao muda. Bado tunao. Prayer point ya tatu, kuombea afya yako. Afya. Sema afya. Sema afya. Kitabu cha Mithali sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Afya ni kitu muhimu. Ukiumwa, jamani, ukiumwa uendi kazini. Haleluya. Ukiumwa ufanyi chochote. Ukiumwa unalala tu. Kwa hiyo afya ni kitu muhimu. Kwa hiyo lazima upate afya ya kiungu. Lazima unavyoenda kila siku lazima umuombe Mungu, Mungu naomba afya ya kiungu. Watu wengi mnaombaga tu hela, mnaomba mafanikio, mnaacha kuombea afya. Na ndio maana mnapata hela afu adui anawapiga kwa nini? Si mmenielewa? Hela unayo lakini Bwana amekupiga kwenye afya. Nikawapaga ushuhuda mama yule amepata hela nyingi afu amepigwa stroke. Haleluya. Kwa kuna utaratibu wa kila itwapo leo kuombea afya. Afya yako ni muhimu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii nyakati hizi tunao walokole wanaumwa umwa. Yaani mlokole anaumwa kwa mwezi anaumwa mara 6. Najiuliza wewe mlokole gani kila kwa mwezi unaumwa mara 6? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wenzako sisi yani tukiumwa ni kidogo. Mimi sidhani kama mimi mwaka jana nimeumwa. Yaani mpaka niumwe ile mpaka yani niseme mmekuja kuniona. Kuumwa nimeumwa kichwa, labda nimekesha sana hapa mbavu zimeniuma, nimelala chini, nimehubiri sana, kolomeo, kifua kimebana. Sasa sio magonjwa ya kusema kwamba mimi ndo yanilize sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji afya ya kiungu. Kila itwapo leo lazima uombe kwa habari ya afya yako, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesoma hapo kitabu cha Proverbs, kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa afya ni kitu muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Usiombea vyote, lakini vyote unaombea lakini afya unasahau. Haleluya. Na leo hii tunao watu ambao yani wao kazi kazi na wao wanasahau hadi afya. Yani kazi kazi na wao, afya wanasahau. Anapata hela lakini ile hela anaenda kuitumia wapi? Hospitali. Yaani unakuwa kama umefanyeje hapo? Tuihitaje hiyo kwa msemo wa wahenga. Tukisema kwenye msemo wa wahenga hapo unakuwa umefanya nini? Yaani umefanya kazi, umepata hela, afu ile hela umeenda kuitumia hospitali. Wahenga hampo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani pako. Na nataka nisome tena hiyo hiyo Proverb, Mithali sura ya 4 mstari wa 20, sura ya 4 mstari wa 20. Haleluya. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tena tega sikio lako Uzisikize kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Na afya ya mwili wao wote. Hapa anaongea kwa habari ya maneno ya mzazi. Haleluya.
Amen.
Ni uhai kwa wale wazipatao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na afya ya mwili wao wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen. Na ndio maana kwenye hiyo hiyo mstari wa 23 nikikuongezea pale, japo kuliko hapo, Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemu za uzima.
Amina.
Moyo wako utaulinda kwa nini? Utaulinda kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Pigania afya ya kiungu kwa maombi. Omba, omba, omba kila itwapo leo kwa habari ya afya yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikukumbushe. Namba moja nimesema maombi ya kila siku. Namba moja unaombea nini?
Ndio.
Namba mbili unaombea nini? Namba moja ni familia. Namba mbili kuinuka, unaomba kwa habari ya uchumi na vyanzo vyako vya mapato.
Kuinuka kwa
Namba tatu ndio hii tunaendelea nayo ni nini? Afya ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima kila itwapo leo umwambie Baba, naomba afya ya kiungu. Magonjwa, ondoa roho za magonjwa nyumbani kwangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, ondoa. Nataka kuwa na afya ya kiungu. Hizo ni prayer point za kila siku jamani. Iweje unasema kwamba eti huna cha kuombea? Kweli kuna mtu anakosa cha kuombea jamani? Hivyo vitu ninavyoviongea hapo si muhimu sana kuliko maelezo. Sasa mtu eti mpaka apate matatizo ndo unamkuta yupo serious na maombi. Umepata matatizo makubwa ndo unaanza maombi, Baba, Baba, Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka niongeze hapa kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 58. Mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 8. Biblia inasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na afya yako itatokea mara. Bwana Yesu asifiwe. Na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Afya yako itatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa afya, Mungu anaweza akakupa akakubariki afya. Mwambie Mungu, naomba neema ya kuwa na afya njema. Haleluya.
Amen.
Magonjwa haya ambayo yanawapata watu wengi katika umri fulani, magonjwa ya kiumri, unamwambia Bwana, magonjwa ya kiumri, umri, sijui stroke, sijui sukari, sijui didi, sijui kupooza, sijui macho, sijui miguu. Unamwambia Bwana, haya yanipitie mbali, naomba unisaidie mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hapo Biblia inasema afya yako itatokea mara. Yeremia mstari wa 30, mstari wa sura 30, Yeremia sura 30, Yeremia
Amen.
sura ya 30, umefika mstari wa 17.
Amen. Na Biblia inasema mstari
Biblia inasema
wa 17 inasema hivi: maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana.
Hapo hapo asema Bwana, nitakurudishia afya.
Bwana.
Wewe ambaye unaumwa, Bwana atakurudishia afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na atakuponya jeraha zako, atakurudishia afya. Lakini hayo utayafanya, hayo ndio kwenye maombi. Ukiwa na utaratibu wa kuombea afya yako kila siku, Bwana atakurudishia afya. We unayeumwa, we mwenye sukari, we mwenye stroke, we mwenye ukimwi, we mwenye uvimbe, we mwenye kansa, we mwenye si kitu gani, omba kwa habari ya afya yako kila itwapo leo. Hiyo ni prayer point ya kila siku. Hata kama haumwi, mwambie Mungu, naomba uniepushe mbali, uendelee kuimarisha afya yangu inayotokana na wewe. Jamani, afya inatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuendelee kusoma hapa. Yeremia mstari wa 33 mstari wa 6. 33:6.
Biblia inasema 33:6, tazama
Tazama
nitauletea afya na kupona.
nitauletea afya na kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitauletea nini jamani?
Afya na kupona.
Afya na kupona. Hapo unapokuwa umeomba afya, kwa habari ya afya kila itwapo leo, kila itwapo leo. Mungu amekuona mwezi mzima wewe unang'ang'ana tu na afya, na afya, na afya, naomba afya yake. Mungu anakuletea afya na kupona. Afya na kupona. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Nami nitawaponya, nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Hapa anaongea kwa habari ya watu ambao wanaumwa, kwa habari ya watu ambao wako kwenye kifungo cha magonjwa. Bwana anasema nitakuletea afya. Kumbe Mungu anayo afya, afya yake, afya ya kiungu, sio ya daktari, sio ya kihospitali, afya ya kiungu. Yaani afya inatoka heaven, inatoka mbinguni, inashuka kwako.
Afya ya kiungu, uponyaji wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Haleluya. Nasoma tena mstari Marko sura 16. Marko sura 16. Marko 16 16
Na sita na sita.
16 18.
Biblia inasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Watashika nyoka.
Wataweka mikono ya wagonjwa nao watapata afya.
Nao watapata afya. Tumeahidiwa kwamba si kupata afya kupitia watumishi wa Mungu. Haleluya. Manake unatakiwa sometimes unauma, fuata mtumishi wa Mungu, awe mtumishi wa Mungu, naomba uniombee afya. Eti wewe unatoa sadaka yako kwa ajili Mungu, naomba nifanikiwe. Hujawahi kutoa sadaka kwa ajili ya afya. Kwamba Mungu, yani so watu wengi wamekuja sasa hivi kanisani. Si ndio? Wengi wamekuja, baba, napanda mbegu hii, nataka nipande mbegu hii, mwaka huu nifanikiwe, mwaka huu niolewe, mwaka huu nifanikiwe, lakini anasahau afya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyepanda mbegu kwa ajili ya nini? Ya afya. Anaolewa, anaumwa. Anapata kazi lakini anaumwa kila mwezi. Mpaka kazini wanasema da, tumeona tukupumzishe kwa sababu manake kila mwezi wiki mbili hauji kazini. Tumeona tukupumzishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo kuna afya ambayo tumeahidiwa kupitia watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wakituwekea mikono tunapata afya. Kwa lazima twende kwa watumishi wa Mungu watuwekee mikono. Sema watapata afya. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Nataka nimalizie na kitabu kwa habari ya afya. Nataka nimalizie kitabu cha Yohana wa tatu. Kitabu cha Yohana wa tatu sura ya kwanza na mstari wake wa pili. Anasemaje hapo mtumishi wa Bwana?
Waraka wa Yohana wa tatu, Yohana wa tatu mstari wa kwanza,
Soma mstari wa kwanza, mstari wa kwanza.
Biblia inasema, Mzee Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako,
Na kuwa na afya yako.
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Na kuwa na afya yako. Oh, kila itwapo leo jamani, usiache kuombea afya. Hiyo ni prayer point ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni prayer point ya kila siku. Ufunuo niliupata ambapo si niko hapa kanisani nalala. Ndio Mungu akawa ananifunulia huo ufunuo. Sababu watu wengi wanapata kazi, afya zao zinaharibika. Lakini Mungu, kikubwa ambacho Mungu aliniambia kwamba watu wengi wanasema hawana cha kuombea. Sasa nataka uambie watu kwamba hawana sababu ya kutokuomba. Sababu vitu vya kuombea kila siku vipo. Na hivyo hapo tena ni vya muhimu kuliko ambavyo unasubiri vitokee ili uombe. Yaani nilivyokutajia hapa vyote ni vya muhimu. Yapo mambo mengi ya muhimu, lakini hiyo ni la muhimu. Haya niliyokupa hapa ni ya muhimu kuliko maelezo. Jambo la tano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukua na kuongezeka. Bwana Yesu, la ni la nne. Okay, of course ni jambo la nne. Bwana Yesu asifiwe. Kukua na kuongezeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kukua na kufanyaje? Na kuongezeka. Jamani, kukua ni endless process. Ni process isiyokwisha. Kila itwapo leo tunatakiwa tukue. Na kitu chochote kinaleta furaha kinapokuwa kinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto ukimzaa, furaha yako ni kuona anaongezeka. Kuona anakaa, kuona anatambaa, kuona anainuka, anasimamia vitu, kuona anaanza kutembea. Mzazi anakuwa na furaha sana kuona anaongea, kuona anaanza chekechea, anaingia shule ya msingi, anamaliza shule ya msingi, anaenda sekondari. Kwa hiyo ukuaji ni kitu ambacho ni kizuri. Sasa lazima pia kila itwapo leo lazima uombe kwa Mungu ukuaji. Ukuaji hata wa kiuchumi. Siku umeomba kuwa na uchumi mzuri, manake utapata biashara. Lakini hiyo biashara lazima ikue. Kwa lazima uombe biashara ikue. Nyie ambao ni mafundi, lazima uombe kwamba utanuke, uenee, ujulikane, watu wakujue, watu sehemu mbalimbali, sema kazi yake hii imekua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura 9 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura 9 mstari wa kwanza. Kwa hapa nilipofika hapa nitakuwa ninakimbia haraka haraka kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema Mungu akambariki na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Zaeni mkaongezeke, mkafanyeje? Mkaijaze nchi. Kwa hiyo maongezeko ni tabia ya Mungu. Chochote chenye Mungu lazima kiongezeke. Kwa unapokwenda kwa Mungu kumwambia Mungu nahitaji kukua na kuongezeka kwa habari ya huduma yangu, lazima utaongezeka. Nahitaji kukua na kuongezeka kwa habari ya kazi yangu, utaongezeka. Kwa habari ya biashara yangu. Biashara yako isiishie tu hapo kwamba mtaji wako huo tu wa 50,000. Ushangae mtaji umeongezeka, umekuwa wa laki, umekuwa wa 150,000, umekuwa wa 200,000, umekuwa hivi. Mara unasema ngoja nifungue na sehemu nyingine, nifungue na tawi lingine kule biashara tawi niweke na kama unafanya kazi labda kwenye masoko, unahama na soko lingine, upo soko la Tandika, hapo upo soko la Mwananyamala na pia huko umeweka mtu huko na soko la sijui la Tandale, huko na soko la Manzese, huko na soko sijui la maeneo mengine Keko wapi, una Mbagala, huko ndiko kuongezeka. Na sisi tunafurahi sana watu wa Mungu wanapokuwa wanaongezeka. Sasa wataongezekaje wakati hawana hiyo prayer point ya maongezeko kila itwapo leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaomba tu, Bwana Mungu, naomba faida leo nikienda niuze. Utaenda kweli utauza, lakini maongezeko hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 6. Kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 6. Jeremiah chapter number 29 29 6.
Sura ya
Sura 29
29 Biblia inasema 29 mstari wa 6.
wa 6.
Biblia inasema hivi: oeni wake mkazae wana na binti,
Kawaozeni.
kawaozeni wake wana wenu,
Mkawaoze.
mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue.
Mkaongezeke huko wala msipungue. Kwa hiyo unayo prayer point ya kumwambia Mungu kila siku, Bwana naomba niongezeke nisipungue. Niongezeke nisipungue. Kwenye biashara yangu niongezeke nisipungue. Kwenye kazi yangu niongezeke nisipungue. Bwana Yesu asifiwe. Unayo hiyo prayer point ya kumuomba Bwana kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia sura 17.
Yeremia sura 17.
Yeremia sura 17, nakimbia kidogo. 17:8.
Biblia inasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto.
Amen. Hautaona.
Hautaona hofu wakati wa hali yako, bali jani lake litakuwa bichi, wala
Hautahangaika.
hautahangaika
Mwaka wa uchache wa mvua,
wala hakutaacha kuzaa matunda.
wala hautaacha kuzaa matunda. Kuzaa matunda ndio kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu, biashara yako ikazae matunda, huduma yako ikazae matunda, ndoa yako ikazae matunda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ni prayer point ya kila siku, kukua na kuongezeka, ama kuzaa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Ezekiel sura 17, sura 17 mstari wa 8, nafanana na hiyo. Kitabu cha Ezekiel sura 17 mstari wa 8.
Biblia inasema 7 mstari wa 8.
Amina.
Biblia inasema
Ulikuwa umepandwa katika udongo mwema kando ya maji mengi, upate kutoa matawi. Sema upate kutoa matawi.
pate kutoa matawi.
Biashara yako ikatoe matawi na kuzaa matunda, uwe mzabibu mzuri. Kwa kitu kinaonekana kizuri pale kinapokuwa kinatoa matawi. Limti tu lipo hivi limenyoka tu hivi, ndio mwembe, ndio ni mwembe, lakini umenyoka hivi, hauna hata matawi. Unasema yani lili mwembe, yani kwanza hata watu hawawezi kulifuata sababu haliwezi kuwa na kivuli, si limenyoka hivi, halijatoa hata matawi. Ili watu wakufuate sana, toa matawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaa. Kuzaa ndio matokeo wa chochote kile unachokifanya. Hata Yesu mwenyewe amesemaje? Mtawatambua kwa matunda yao. Walichokizalisha ndio utajua kwamba wao wa maana au sio wa maana. Biblia inasema mti mwema utambulika kwa matunda yake, na hata mti mbaya alikadhalika utambulika kwa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati unaweza ukaenda ukasema huu mti huu ni mwembe, lakini kumbe sio mwembe, ni mpapai. Mpapai umejivisha majani ya mwembe. Ukija kuzaa tu yatakayotoka pale ni mapapai. Sasa mbona kama mti tulizani wa mwembe? Ndio utakuja kugundua kwamba kumbe mpapai. Kwa hiyo hata mtu anadhihirika kulingana na matokeo yake, alichokizalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matawi yake, ukuaji wake, uzuri wake ni inategemea na matawi yake. Na ndio maana hapa anasema ulikuwa umepandwa katika udongo mwema Kando ya maji mengi, upate kutoa matawi na kuzaa matunda. Kwa hiyo mtu aishi tu kutoa matawi, lakini pia azae na nini? Na matunda. Uwe mzabibu mzuri. Kuwa mzabibu mzuri ni kutoa matawi na kuzaa matunda. Una matawi, una matunda, bado wewe sio mzabibu mzuri. Lazima uzae. Hata kwenye huduma yako, mtumishi wa Bwana, mwambie Mungu, Mungu akupe kuzaa matunda, usababishe matokeo. Tuseme hiki na hiki, hiki ni Lameck, hiki ni Adelik. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni Steward, hiki ni Pastor Kasuga, Pastor King. Yani kwa sababu gani? Matokeo ndio wewe. Yaani kwenye matokeo ndio unaonekana wewe. Kuna wazee wengi sasa hivi wameondoka, wamefariki. Lakini kwa mfano tukiangalia EAGT tunamuona nani? Umenielewa? Tukisema ufufuo na uzima tunamuona nani? Hata kama hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi fulani hapa wamepata misukosuko ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mzee alikuwa haonekani yeye, lakini ibada watu sio walikuwa wanaendelea. Tunamuona nani pale? Sawa, watu wanaendelea, lakini tunamuona nani? Tunamuona yeye. So, tunamuona Baba kwa Mwana, tunamuona Mungu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matokeo utakayoyazalisha ndio wewe. Kwa kuna wakati unatakiwa ukae kimya, uzae. Ukizaa kila mtu atakutazama, atakufuata, atakuangalia. Matunda yako yatawavuta watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa leo nataka niongelee kitu kimoja cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Prayer point ya mwisho ni ulinzi, ulinzi wa kiungu, ulinzi wa nguvu za Mungu. Kila itwapo leo unahitaji nguvu za Mungu. Duniani hapa kuna nguvu mbili zinazotawala ulimwengu. Nguvu hizo ngapi? Mbili zinazotawala ulimwengu. Kuna nguvu za Mungu, lakini kuna nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ili usikamatwe na nguvu za giza, unahitaji nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Petro wa kwanza, naomba ukimbie sana hapa. Kitabu cha Petro wa kwanza, kama unahitaji kunisomea. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, nitasoma haraka haraka.
Sura ya kwanza
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnalindwa na nguvu za nani jamani? Za Mungu. Kwa hiyo kila itwapo leo unaambia Mungu, naomba nguvu zako. Kule unapokwenda kufanya biashara kuna wenzako washirikina wana nguvu za giza. Wewe unahitaji nguvu za Mungu. Usije ukafika kule ukamezwa wakakufundisha tabia za kwenda kwa waganga. Kuna watu walikuwa hawana tabia za kwenda kwa waganga, lakini walivyoanza kufanya kazi kwenye masoko, leo hamna mteja, kesho hamna mteja, kesho kutwa hamna mteja, lakini mwenzako leo unaona ana mteja, anauza, anauza, unamfuata unamuuliza, mwenzangu, mbona unauza sana? Hamna tena, nikupeleke kwa mtaalamu. Kwa hiyo watu wengi wamemuacha Bwana kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahitaji nguvu za nani jamani? Nguvu za Mungu. Na naenda kitabu kinachofuata, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 8. Biblia anasema baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nahisi hapo nimechanganya kitu. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12.
sema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu
Amen. Aliyenitia nini? Nguvu.
kwa sababu
Aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Bwana asifiwe sana. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11. Colossians
Kolosai sura ya kwanza Biblia inasema, mimi nitasoma hapa mstari wa 11, Biblia inasema nikiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake.
mstari wa 11. Amen. Na utukufu wake mkiwezeshwa. Kwa unatakiwa umwambie Mungu, naomba uniwezeshe kwa uwezo wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wako niwezeshe Bwana. Omba kuwezeshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu za Mungu zikuwezeshe. Usipowezeshwa na nguvu za Mungu, maana yake hivi, utaanza kutafuta msaada nje. Na Biblia anasema ole wake washukao Misri kwenda kuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Omba kuwezeshwa na nani jamani? Na Mungu. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Ninakupa haya maandiko haraka haraka, mengine utayasoma kwa muda wako. Naona muda.
Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo ni prayer point ya kila siku. Unasemaje wewe huna cha kuombea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Naenda tena kwenye kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 10. Waefeso sura 6 mstari wa 10.
Biblia inasema Waefeso 6:10 inasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Amina. Amen. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za Mungu kila itwapo leo. Haleluya.
Amina.
Yaani hiyo ni prayer point hiyo namba 5, si ndio namba 5 ambayo kila siku.
Amen.
Wewe fikiria hapo, kwa siku tayari una maombi matano. Siku ya kwanza nimesema unaombea familia. Yaani ombi la kwanza. Maana ni maombi ya kila siku. Haleluya. Unaombea familia. Ombi la pili kuombea uchumi na vyanzo vyako vya mapato. Namba 3 kuomba afya ya kiungu. Namba 4 kukua, kuzaa na kuongezeka. Si ndio? Namba 6, namba ngapi? Namba 5. Namba 5 ulinzi wa nguvu za Mungu. Kuomba nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ndo prayer point 5 ambazo mtu anatakiwa kila siku aombe. Kwa mpaka hapo umeshagundua kwamba hauna sababu ya kutokuomba kwenye maisha yako. Na wala hauna sababu ya kusema kwamba mimi sina prayer point, sina cha kuombea. Cha kuombea ndio iko tayari, Bwana ameshakupatia. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba nimshukuru Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamini kabisa kupitia somo hili yuko ambaye shauku ya maombi imeongezeka. Ninamwombea neema ya kuomba huyu mtu ambaye amepata kunisikiliza. Kitu kipya kikaumbike ndani yake kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana ukaachilie neema na kibali cha maombi kuanzia sasa. Maana katika kitabu cha Luka sura 18 mstari wa kwanza, Yesu mwenyewe umesema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba umbariki mwanao sawa sawa na wingi wa fadhili zako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Barikiwe sana.